Kitabu cha Ezekiel
Mstari wa 16.
3:16. Ujumbe ni ule ule tunayemaliza leo, unasema tambua mtumishi wako. Amen. Tambua mtumishi wako. Naomba tuendelee sasa.
Hata ikawa mwisho wa siku 7, neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu,
mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
nimekuweka wewe mwanadamu uweze kuwa mlinzi kwa hii nyumba ya Israeli. Kwa hii nyumba
Ya Israeli.
Sasa mtumishi wako ama msa wako Mungu amemweka kuwa mlinzi wa maisha yako. Kuwa mlinzi wa maisha yako. Na ulinzi huu amepewa kibali kutoka juu mbinguni cha kuwa mlinzi wa maisha yako wewe. Ndio maana Mungu akamwambia, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Hakutajiwa nyumba nyingine kando na nyumba ya Israeli. Haleluya. Na ndiposa unielewe kwa umakini ya kwamba Musa wako ni anaweka security kwa maisha yako, ni mlinzi wa maisha yako, ni mlinzi wa mali yako, ni mlinzi wa chochote kile ulichonacho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mwokovu dunia hii lazima awe na mlinzi wake. Lazima awe na mlinzi wake. Amen. Na ndiposa Bwana akanipaka mafuta na kunipatia kibali cha kuweka ulinzi kwa maisha yako. Ndio maana hata kuna wengine saa ingine ukilala usiku unanionaga mimi nimejitokeza. Okay? Alafu ninakaa kati ya wewe na adui yako. Kisha yule adui anakimbia kwa kuniona mimi. Ni kwa sababu mimi ni mlinzi wako. Amen. Leo kija mgonjwa nitakuombea na utapona. Amen. Ukipona, mlinzi wako amefanya kazi. Haleluya. Lakini hii inakubidi uitambue. Haleluya. Na ndiposa ulipovamiwa ulihitaji mlinzi akuokoe kwa uvamizi uliyekuwa umevamiwa. Yawezekana ulivamiwa na mapepo na majini na magonjwa. Ulipovamiwa ulihitaji mlinzi akuokoe kwa ule uvamizi uliyevamiwa. Ndiposa ukija mgonjwa umevamiwa. Ulipokuja unasumbuka ulivamiwa. Lakini mlinzi naye amepewa silaha na Mungu. Oh my karababa janda. Amepewa silaha na Mungu. Mlinzi, wacha leo nikupeleke nje kidogo. Ukienda katika ulimwengu huu kuna walinzi kama wa KK Guards, kuna G4S, kuna Wells Fargo. Sijakwambia umeweka mlinzi na kuuliza wale wanaweka kwa kampuni. Unaona G4S, Wells Fargo, hao wote okay, wanaita majina ya kila namna. Alafu mlinzi kwa kampuni anapewa viatu vya kazi, anapewa uniform, Ya kazi, anapewa rungu ya kazi, anapewa over over ya kazi ya mawasiliano. Hizo vitu zote anapewa, alafu anapewa mpaka alamu inawekwa mahali pa kufinya alarm wakati hali ya hatari inapotokezea. Yule anakuwa ni mlinzi, analinda mali iliyo ndani ya kampuni ama analinda watu katika nyumba na mali yao, wanalala salama wakisema kuna mlinzi mlangoni. Wakisikia kukurukakara wanasema kuna mlinzi mlangoni. Wakisikia labda mbwa anabweka wanasema kuna mlinzi mlangoni. Yaani wanaamini huyo mlinzi. Amen. Hey, nataka unielewe namna hii. Mtu anayeitwa mlinzi number 1, maisha yake yamo hatarini kushinda yule anayemlinda. Maisha ya mlinzi yako hatarini kubwa. Akiwa pale nje anapigwa na jua, ananyeshewa, kila kitu anapata, na pia halali kwa sababu akilala anawaiwa. Inabidi anakaa macho, maisha yake, roho yake iko mikononi. Anaweza uawa wakati wowote akilinda mali ya mtu. Anaweza uawa wakati wowote akilinda mali ya mtu. So inabidi anakuwa macho akikaa pale. Sikia, huyu mtu akionekana na maadui kabla yeye hajawaona ashamalizwa. Na ndiposa unasikia kuna maskari wa banki na bunduki zao wamelimwa risasi na waizi, hawakuwaona, walisikia risasi imeingia na wakafa. Hiyo yote ni kitengo cha ulinzi, wale wote wanayefanya ulinzi. Sasa nielewe namna hii, wakati ukiwa hapa, ninapokuja kukuombea, maroho yakienda, mapepo yakienda, maisha yangu umeacha hatarini, kwa sababu mimi nimewekwa kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Mimi situmii pistol ya polisi, natumia ya mbinguni. Situmii gurunedi ya Kenya, natumia ya mbinguni. Situmii, amen, haleluya, rifle ya dunia hii, natumia ya mbinguni. Na wacha nikuambie, ulinzi wangu ndio una nguvu kushinda ulinzi wa Kenya. Ulinzi wako wewe ukiuelewa una nguvu kushinda ulinzi wa Kenya. Ndio unapata ya kwamba kuna wakati unaota umepigwa risasi lakini haikuingia kwa ndoto, eh? Hiyo ni roho ya mauti imetumwa lakini haikupata kibali kaingia. Ni kwa sababu wewe uko protected, uko chini ya ulinzi mkali. Naomba leo uelewe, unatembea chini ya ulinzi mkali na unalindwa. Ndiposa unaweza kuta nimelala nikaamshwa nikaambiwa mtumishi, kama juzi last week niliamshwa nikaambiwa niende maombi ya mchana na usiku, na ilibidi nitii. Nikaingia maombi ya mchana na usiku, nikaja shuka Thursday asubuhi ndo nikaja hapa kwa ibada. Hivi kuna mtu alikuwako anaokolewa mahali, anaokolewa mahali, ndiposa inanibidi kuna maombi na yapanga mengine napangiwa na huyu Mungu kwa sababu ya wewe upate ulinzi. Sasa mtumishi wa Bwana ni mlinzi wako, anakuombea ni mlinzi wako, anakuhubiria ni mlinzi wako. Amen. Simama Peter. Huyu bwana alikuja, alitoa testimony hapa. Roho yake ilikuwako kupiga ni shida, hata akienda anasumbuka, anaanguka. Amen. But alipopatana na mlinzi wake, Oh my God. Alipopatana na mlinzi wake, hizo vitu zote zilitoroka, kwa sababu security, total security imewasili. Na ilipowasili akatoroka. Walipotoroka wakaniachia mtu wangu, sasa nimfundishe kwenda uzimani. Haleluya. Sasa leo ulalapo na uamkapo, mlinzi wako ni nani? Nataka uelewe, hata kwako kuna masaa huwa kunaharibika. Hata kwako kuna masaa huwa kunaharibika. Sasa kukiharibika, unahitaji security, na security iko hapa, Bwana aliachilia. Ambia mtu kuna masaa huwa kunaharibika. Kuna masaa huwa kunaharibika. Sasa wakati kumeharibika, unahitaji security. Wakati umevamiwa, ndio unasikia umekuwa mgonjwa, unaanza kusema jamani, wapendwa, mimi ni mgonjwa. Hapana, umevamiwa. Ukweli ni kwamba umevamiwa, na kama umevamiwa, security ndio unahitaji. Sasa ukiwa mjanja unainua nini? Mtumishi wa Mungu uko wapi? Sema neno nimevamiwa. Hilo neno nikiongea, hilo neno nikiongea ni grenade. Hilo neno nikiongea ni rifle. Makala bashakala baba. Halo, nikilinena tu kwa sababu Bwana amenipatia, linafanya kazi. Haliwezi likakuacha jinsi ulivyo. Likikuacha unless hujaelewa mlinzi wako ni nani. Ndio maana mimi huenda kwa Mungu nikamwambia, Bwana, silaha zimepungua. Oh my God. Bwana, silaha zimepungua. Gurunedi zimepungua. Hivyo niko kwa mambo ya kufunga na kuomba. Bwana, silaha zimepungua. Gurunedi zimepungua. Niongeze Bwana. Mungu naye anakubali, anasema mwanangu, chukua hizo da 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 da. Hi da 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 da. Hi da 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 da. Hi da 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 da. Hi da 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 da. Nazi. Alafu ninakuja hapa tena, kama zilikuwa zimebaki, nilibaki na yaitwa zile gari za kijeshi zile vifaru zile za kwenda kwa msitu, japo yangu ni zaidi ya wao. Ile kifaru, kama kifaru nilikuwa na 20 na zimefanya kazi mpaka mizinga imeisha, inajazwa tena. Ndio maana pastor, usipoenda maombi mizinga itajazwa. Ukienda maombi inajazwa tena. Mizinga ikijazwa, mimi na seti hapa. Ripa pa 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 pa. Ndio nasikia watu bibi bibi bibi, pepo zinalia zinasema wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Mimi ni mbaya. Ra pa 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 pa. Wewe takumaliza wewe, anasema takumaliza, na huko nikisonga inatoroka. Ra pa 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 pa. Wote security inafanya kazi. Don't worry, uko na total security. That's why ukiniombea usijute. Ukimwambia Bwana muongezee rifle usijute. Bwana muongezee mashini zaidi usijute. Hata ukifunga na kuomba ukiniombea, unaandaa askari wako. Unaandaa askari wako. Amen. Hello. Ndio nasikia Bwana niambia, mtumishi wangu ingia maombi. Na mimi naingia siku 3 niko ndani ya maombi, napiga mfungo tu naomba. Ndio maana nikija hapa nikaanza kubandika mkono, nikiweka mkono namna hii, Mungu alikubali, vifaa amenipa. Mungu alikubali Bwana, vifaa amenipa. Nikibandika mkono namna hii, anadungwa na ile risasi inafaa kumdunga. Kama inataka nitoke kwa AK47 ndio iende, inadungwa.
Kama haiwezekani kwa AK47, pigwa G3. Kama G3 haiwezi, anapigwa na guruneti. Halo, guruneti kama haliwezi kuitoa, anatandikwa na ile inaitwaje ile juu ya guruneti, mizinga ile. Halo, ile kitupo hapa inalipua sijui upande gani, ukuacha ile kutupa na mkono, akipigwa hiyo anaondoka, kwa sababu kila mapepo yanahitaji silaha yake. Sasa ndio kazi, nikiingia maombi hapa nimebeba, oh, acha kuniona tu shati na trouser hapa. We, mwambie Bwana akufungulie macho ya kiroho uone. Hey. Ambia Bwana fungua macho, fungua macho wakapate kuona. Amen. Geukia mwenzako mwambie elewa mlinzi wako. Haya, tumefika. Endelea chini.
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Ndio. Endelea.
Niwaambiapo mtu mbaya, hakika utakufa,
Nimwambia hapo mtu mbaya hakika
utakufa. Wewe usimpe maonyo wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Umesikia? Kazi ya mlinzi. Mlinzi hupeana maonyo kwa kanisa, hupeana kemeo kwa kanisa. Ndio maandiko yananiambia mimi mlinzi ya kwamba ikiwa huyu dada amefanya makosa, amefanya nini? Amefanya makosa, na mimi nikimuona ninajua amefanya makosa, nikimwambia makosa yake, mlinzi anaambiwa na Biblia kwamba huyu nimenawa nini? Mikono. Akifa kwa uovu wake, are you getting my point? Akifa kwa uovu wake, tayari damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Lakini kama nimemuona huyu dada amefanya makosa na mimi nikanyamaza, sikusema, ile saa huyu dada atakufa kwa ule uovu, damu yake itatakwa mikononi mwangu mimi. Umenielewa? Ndio maana leo lina hatari kubwa sana nisipokueleza makosa yako. Mimi ninapokueleza makosa yako ninaokoa roho yangu, kwa sababu nimepatiwa nafasi hiyo nikaambie watu na kuwapa maonyo. Leo lina hatari kwako wewe. Unapoona mwenzako anafanya kosa na unakosa kumwambia, hata wewe damu ya huyo mtu Mungu ataitaka mikononi mwako. Wengi waliokoka, wachungaji na wale wote wale ndani ya kanisa, wengi watakufa wakiwa na damu za watu kwa vichwa zao. Wengi watakufa wakiwa na damu za watu kwa vichwa zao. Why? Kwa sababu hawaelezi watu makosa yao. Lina hatari. Mimi nife leo naingizwa kaburini nikiwa nimebeba damu za watu. Hiyo ni kazi ya mtu anaye ulinzi. Na nyinyi mmepokea neema ya ulinzi. Mmepokea neema ya nini? Ndio maana hata mkiombea watu wanafunguliwa. Mmepokea hiyo neema ya ulinzi. Na kama mmepokea neema ya ulinzi, mtu anapofanya kosa mbele ya macho yako, mwambie dada yangu, ndugu yangu, kuna mahali hujafanya vizuri, naomba hii uirekebishe. Hilo neno limekondolea damu ya mtu kichwani mpake. Wapendwa, kanisa linalewa na maonyo, linalewa kwa kukaripiwa, linalewa kwa kukemewa. Leo waokovu wengi hawataki kukemewa. Ukimkemea umemwaibisha mbele za watu.
Basi hata mtoto wako ukimchapa unamwaibisha mbele za watu. Okay? Unapokemewa na mlinzi wako, kubali kemeo, kubali maonyo, kubali kusaidika. Okay? Hebu angalia kidogo. Hebu maliza hiyo kwanza, ndio nione katika, is it Proverbs 10:17? Yes.
Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake,
Wasikia? Sasa mimi mlinzi nikimwonya mtu mbaya na amekataa kuacha ubaya wake, itakuwaje?
wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake.
Na njia yake mbaya, huyo mtu atakufa katika uovu wake.
Bali wewe umejiokoa roho yako.
Bali mimi nimejiokoa roho yangu na nimebaki na ulinzi wangu, nikiendelea kulinda kondoo. Nikiendelea kulinda kondoo. Ndiposa mimi nitakuwa nimebaki salama nikiendelea kuhubiri kondoo za Mungu, kwa sababu ile nilifundisha imekataa. Ndio maana kuna Wakorintho 9:1 ukisoma nawaambiaga mimi ni mitume wenu, mimi si mitume wa wale ambao wanijui. Are you getting my point? Sasa wakati inapofika mimi nimenawa mikono, ndiposa nisikie. Kuna watu ambapo unasikia mtu hujakuja kanisani, alafu nasikia pastor amechukua nini? Amechukua simu. Anaambia, yes my daughter Elizabeth, Bwana Yesu asifiwe, amen. Sikukuona kwa ibada Jumapili iliyokwisha, Jumapili hii sijakuona kwa ibada. Ulienda wapi mwanangu? Anasema nilikuwa nimesafiri. Anandanganya na alikuwa Mombasa, eh? Nilikuwa kwa nimesafiri. Siko ile Jumapili nyingine nilienda kuangalia mama. Hii nyingine nilikuwa na wageni kwa nyumba. Okay. Jumapili nyingine hajakuja tena, nainua nini? Simu. Sasa hizi simu watu napigiaga waokovu wanakaaga namna hii. Anasema nini? Lazima anite mimi anipigie simu mimi. Ataniita nipige nini? Simu. Nielewe baba, mimi natimiza maandiko. Nikiinua simu kukupigia ninatimiza wajibu wa Mungu aliyenipatia kama mlinzi wako, ili nikufikie kwa nyumba yako, nijue matatizo yako ni nini. Kama ni mgonjwa nikuombee, ulinzi wangu ufanye kazi. Na kama pia umepotea njia, ulinzi wangu ufanye kazi, kisha nikurudishe katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao unaonaga sikupigii simu nataka kujaza kanisa, mimi si kazi yangu kujaza kanisa, ni Mungu. Mimi sikupigii simu kwa sababu nataka niwe na watu wengi ndani ya kanisa. Watu wengi ni pale juu mbinguni. Ninapokupigia simu usipande kiburi, kwanza furahi. Mtumishi wa Mungu umenipigia simu, Mungu akubariki. Peana nafasi ya ulinzi wangu ufanye kazi kwako. Wacha kunidanganya. Wacha kunidanganya. Ninapokupigia simu si kwamba sina kazi ya kufanya. Mungu amenipatia nafasi ya ulinzi alionipa niokoe damu yako isipotee. Kwa hivyo unapopiga simu ama unapoona viongozi wa mama wanakuja, viongozi wa mama wanapanga kuja nyumbani kwako, unasema hiyo siku sitapatikana, sitapatikana. Pole sana, hujaelewa ni kitu gani unakiambia utapatikana. Hujaelewa. Wanapokuja pale wametimiza wajibu wa Mungu. Na ndiposa maandiko akawaambia wakipokelewa waache amani, wasipopokelewa hiyo nyumba itabaki kuwa kama Sodom na Gomora. Ni vyema sana kumpokea na kupokea Musa. Unapompokea kiongozi wa mama akija na wamama, umempokea Musa kwa sababu anafanya kazi chini ya neema ya Musa. Unapopokea wazee wamekuja, unampokea Musa kwa kuwa anafanya kazi chini ya neema ya Musa. Are you getting my point? Amen. Hebu sikiza Proverbs 10:17 inasemaje?
Inasema akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima.
Wasikia, anayekubali. Mimi nimekuwa mlinzi, Lakini wewe mpaka ukubali. Siwezi kukulazimisha mpaka ukubali. Maonyo yangu mpaka uyakubali. Siwezi kuja na fujo kwako mpaka ukubali. Sasa wewe mpaka uikubali. Ukinikubali niwe msa wako, nitashukuru. Nami nitaachilia huduma yangu kwako. Ukinikubali niwe mlinzi wako, nitashukuru. Nami nitaachilia huduma kwako. Lakini ukiniambia hivi, siwezi pita hapo. Siwezi pita hapo. Nitaondoka na nirudi polepole na huduma yangu na umusa wangu, niende mpaka pale Mungu atanipa kwa wale wanayekubali. My point imeingia. Na ndiposa lazima ukubali. Alafu ikasemaje?
Akubaliaye kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa.
Anayekubali kurudiwa ama kuonywa yuko katika njia ya uzima. Wow. Kemeo linakuweka katika njia ya uzima. Kuonywa kunakuweka katika njia ya uzima. Kukalishwa na kurudiwa kunakuweka katika njia ya uzima. Nisikize. Yaweza kuwa baba uko hapa, wewe ni manager na umekuwa mtu mzima, hata nywele nyeupe zimetoka na mimi zangu na ngojea zije bado hazikuji. Zako zimetoka kitambo, lakini Mungu ameniweka nikupe maonyo. Okay? Kubali na cheo chako na kila kitu nikukalishe, nikupatie maonyo. Na maonyo nitakayeachilia yatakusaidia. Ndiposa maandiko anasema anayekubali kurudiwa, hiyo ni kazi ya mlinzi wako. Anayekubali kuonywa huwa yuko katika njia ya uzima. Hata mtoto kwa nyumba akikubali kuonywa na kurudiwa anabaki katika njia nini? Ya sawa. Kwa hivyo kama tunaenda uzimani na tunasonga uzimani, kubali kuonywa, kubali kurudiwa. Nikuite nikwambie umefanya kosa hili. Usiende ukonje ukasema apostle ananionea, na unajua wazi umekosa. Unajua wazi umefanya makosa. Hata unajua na akili yako umefanya makosa, lakini ndani unajua umefanya makosa, nje unakataa. Hiyo ndio kitu imekuwa kwa watu leo. Ndani anajua wazi nina makosa, lakini nje hataki, anashindana. Hapa nje anashindana, lakini ndani anajua yeye ni mkosaji. Ndani anajua yeye amefanya makosa, lakini hapa nje mshindani. Na hiyo ndio watu huisikia zaidi, haangalii ndani, kwa sababu mimi naonya ndani na wewe unaangalia wapi? Nje. Kuwa tayari kupata maonyo. Hata unapokuja kwa mlinzi wako akikuuliza uliiba? Ulitukana huyu? Ulimpiga? Ulimrarulia nguo? Anaitika kutoka ndani ya kilindi cha moyo akijua kwamba sitaki kudanganya hapa, naonena ukweli, kwa sababu wokovu ni katika moyo wako. Akisha maliza anasema, mtumishi wa Mungu, mimi ni mwanadamu, nimetenda yote niliyakiri, naomba Mungu anisamehe na naomba huyu ndugu yangu anisamehe. Hiyo baba ndio wokovu. Lakini leo waokovu ndani ya kanisa wameokoka macho na pua na mdomo. Hiyo ndio inaongea. Hata leo akitoka akienda mahali, hiyo ndio inaongea. Hataki kuambiwa kosa. Yeye ni Madam Right, huyu ni Mr. Right, Madam Right. Ukimgusa ashainuka, Madam Right. Ukimzungumzia atakusikia, Madam Right. Acha umadamu wa uright wako, tulia chini upate maonyo. Wacha umr Right wako, tulia chini upate maonyo. Hatutaenda mbinguni kwa pepo kukemewa. Tabia, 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 tabia.
Unaelewa? Okoka wewe uende mbinguni. Maonyo. Kama unataka kuwa njia uzima, kubali maonyo. Kubali tu kuonywa. Kubali tu. Kubali tu maonyo.
Yeye afichaye chuki ana mdomo ya uongo.
Yule anayeficha chuki, kinywa chake ni kiongo, maneno yake ni muongo, anayezungumza ni muongo. Ameficha chuki mbele ya mlinzi wake. Mungu atusaidie. Leo kweli kabisa. Amen. Huyu ndugu amemkosea huyu ndugu. Huyu ameona kweli na anajua huyu amekosea huyu. Lakini huyu anaficha chuki ndani na anaondoka. Hata akiulizwa huyu atasema mimi sikuwa. Kinywa chake kinanena uongo kwa kuficha mambo ndani. Ole wako utakayepatikana ukificha mambo ya mtu. Makofi mazuri. Ambia mtu kubali kuonywa, kukaripiwa, kukemewa, uwe mtoto mzuri na Mungu akubariki. Hebu soma hii ya mwisho tuondoke hapo sasa. Kidogo tu, Timotheo wa pili 4:1 bas, alafu tufunge Biblia.
Timotheo wa pili
4:1.
Inasema, na kuangazia mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Injili tunayo na tunahubiriana, lakini kuna masaa itafika yuko Mungu anaitwa Yesu atakaye kuja na kutoa hukumu kwa walio hai na walie kufa.
Kwa kufunuliwa kwake kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Kuwa tayari kulihubiri neno wakati unaofaa na wakati. Mmesikia watumishi wa Mungu? Wakati unaofaa na wakati.
Karipia, kemea.
Ngoja, number 1, karipia. Kari hiyo mlinzi amepewa kama mimi ni wakaripie. Ya pili Ni wakemee.
Kemea. Na kuonya
Ni waonye kwa uvumilivu wote.
kwa uvumilivu wote.
Lazima niwe na roho ya uvumilivu ninapowaonya wanadamu. Unapowaonya lazima uwe na roho ya uvumilivu, otherwise hautaweza. Ukiwakaripia na kuwakemea lazima ukae na moyo wa kustahimili na moyo wa uvumilivu.
Na mafundisho.
Na mafundisho ni wafundishe. Mahali ambapo hujui ni kufundishe ili ukapate kujua.
Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima.
Maana kuna saa inakuja watu watakataa mafundisho yenye uzima, na ni kweli saa hii yanakataliwa.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Achana hapo, ataenda kusoma nyumbani. Kwa kuzifuata nia zao. Naomba ukiwa kwamba mimi ni msa wako, usifuate nia yako mwenyewe. Hata ukiwa na swali njoo ulize, maisha yako akapata kusaidika. Are you getting my point? Are you getting my point? Yeah? Usifuate njia za Mungu, usiende kwa njia yako mwenyewe. Si Mungu awabariki.